Kuna mashamba ya familia zao hapa, hata Waislamu wakaibia mali ya wakfu. Leo yule fidhuli Kenyatta ati anapaana mikono na Riggy G, ati wanataka kuleta Kenya mpya. Kenya mpya gani ambayo wewe na Riggy G mnaweza kuleta na Kalonzo Musyoka watermelon? Kenya mpya ipi? Huyu Kalonzo, sisi hapa jamii za Kimijikenda watu hutuita wachawi, sio? Hata wao Wakamba huitwa wachawi. Hata hakuweza kufungua kliniki ya wachawi kwao, atakujaweza kujenga Kenya? Haiwezekani bwana. Mumemchukulia William Ruto kama saizi yenu, munamtukana kila siku kwa vile munafikiria Kenya ni demokrasia. Lakini sasa mutapambana na wafuasi wake na jeshi lake, wale watu ambao wamepata fursa, wale watu ambao wamekomboleka kwa kupitia falsafa ya William Ruto na ya UDA. Haiwezekani. Kwa hivyo acha nipoe hapo leo. Nitarudi tena. Mama zangu, waambieni watoto wenu wasiogope mtu. Hakuna yoyote hapa anaitwa DC, anaitwa County Commissioner, anaweza dhulumu mtoto hapa. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha UDA. Mkiwa na malalamishi yoyote niambieni. Polisi yoyote atakayedhulumu mtu na nikapata taarifa hiyo na tukuithibitisha, wewe umetoka ulipotoka kuja kudhulumu mtoto wa Kigiriama na Kirabai na Kimijikenda, hatukurudishi tu kwenu, tutakupeleka nyumbani ukae huko. Wewe county commissioner uliokuja kutoka kwenu, ukija hapa fanya heshima na watu hapa. Hii sio ile pwani ya zamani. Hii sio ile pwani county commissioner anakuja hapa anakuwa kama colonial governor. County commissioner akija hapa akikosa heshima anarudi kwao na anaenda nyumbani. Hatuwezi kukubali. Watu wa pwani wamesema enough. Na huyu Kithi amesema for sure. For sure. Haiwezekani. Ukiamka lile jamaa, akili ndogo, imejaa ukabila, imejaa chuki, imejaa kila kitu. Riggy G Wamunyoro wakataka kuturegesha katika minyororo. Anaongea mambo mengi, anadanganya, anatusi. Ati alafu akijibiwa moja tete. Wajua kama watu Ruto pia nao ule mtaa kama sisi. Ile ukimpiga naye pia anaamka. Wajua kuna wale watoto wawili wamezaliwa. Kuna wale anamezaliwa katika utajiri. Akipigwa ngumi aenda nyumbani, amwambia mamake beaten, alafu anakuja skuli, "Why did you beat Samuel? Samuel, why did you beat Andrew?" Okay, hug each other, give each other a hug. Muwe marafiki. Hiyo ni Uhuru Kenyatta. Wacha nikwambie ya William Ruto. Ukimpiga ngumi, jito limfura. Kuna wao ndio sisi sasa. Waingia home walala mapema, wasema huna ndaa. Maana ukionekana na madha umpigwa utapigwa zaidi. Siku ya pili wamuita tena challenge. Mwambia kwa mamako njoo challenge. Ukuja kulipiza. Eh? Mwazijua hizo? Wapigana mpaka ushinde. Hiyo ndio sisi hiyo. Mtu yeyote akikuletea wamwambia njoo challenge. Alafu wajifanya na ile kimwa medali wewe, watu wazirusha alafu wahepa. Mwazijua hizo? Eh. Hiyo ndio sisi mahasla tuliotoka ngazi za chini. Lile Riggy G lile ukilisimamia mbili tatu, meno hayatoa nje. Na mkimwona hapa mtu yoyote atakayeingia pwani na Riggy G, twamwangalia kwa umbali. Wewe ukiingia pwani na Riggy G tutakuonyesha. Wewe, sisi tunatoka kwa dhulma, wewe unaturegesha kwa dhulma. Wewe unafikiria sisi ni nani?
Kuna mtu mmoja ndani ya pwani haipendi pwani kwa vile ankuja hapa, mbunge wa Nyali ajulikana wazi. Hata yeye akitoka pwani Mombasa anaenda mahali anakaa na Riggy G, wanazungumza lugha, anarudi anatukana. Wewe unakuja unatukana watoto wa kipwani kila siku. Bado challenge bro. Hii election itakuwa ndefu na ngumu. Wewe unshika kamera ukafikiria mbunduki, sisi tunashika bunduki za ukweli. Hey. Ajua anshika bendera kamera hivi, ankwenda Somalia akafikiria mbunduki. Sisi tumekwenda majeshi, tunajua kuzipiga hizo. Na pia tukipata hapo kuna kitu inaitwa unarmed combat, mkono. Kwa hivyo msitishwe na mtu. Mumesikia? Muwe na mahali ya Aisha ameniambia akiwa governor atafungua complaint desk. Mtu yoyote atakayeonea mtoto hapa, mtoto wa Kimijikenda, mtoto wa aina yoyote.